Bila shaka utakuwa umegundua kama kocha wa Simba Dimitar Pantev ni mimi pekee ndiye ninayemwita kocha. Wengine wote wanamuita meneja mkuu. Maswali huenda unayo mengi na mojawapo huenda ni kwa nini anaitwa meneja mkuu na wala sio kocha mkuu. Ukimsikiliza vizuri Ahmed Ally utabaini kuwa kuna jambo lipo nyuma ya pazia juu ya kocha Dimitar Pantev, ambapo kwa utafiti nilioufanya leo nakuletea majibu ni kipi kipo nyuma ya pazia, kwa nini ni meneja mkuu na wala sio kocha mkuu. Uchambuzi huu utakupa uelewa mpana zaidi jinsi ya mifumo ya kisoka inavyofanya kazi kwa kuunganisha bara la Ulaya na Afrika. Kumbuka tumepewa shavu na madaktari bingwa wa magonjwa sugu, hawa si wengine ni Pellegrino Sanitarium Clinic. Twende hivi.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake, na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Kwanza tumsikilize Ahmed Ally. Kwa nini Dimitar Pantev anaitwa meneja? Alafu tuchambue hoja zake moja moja.
Jukumu la meneja ni kutanua wigo wake wa kufanya kazi. Jukumu la meneja ni kusimamia timu kiujumla, kusimamia masuala yote ya kiufundi ya timu kwa ujumla wake, kusimamia recruitment ya wachezaji kwa maana ya usajili, kuangalia utendaji kazi wao wa nje na ndani ya uwanja. Hiyo ndiyo kazi ya meneja, lakini vile vile kusimamia benchi lote la ufundi, kumsimamia kit manager, kumsimamia daktari, kumsimamia na kumwongoza mtu wa fitness. Wote hao wanakuwa wako chini ya meneja huyu ambaye Simba Sports Club na
Anasema kazi ya kwanza ya Pantev ni kusimamia timu kwenye masuala yote ya kiufundi, lakini pili ni kusimamia usajili wa wachezaji na kuangalia utendaji kazi wao nje na ndani ya uwanja. Majukumu aliyoyataja Ahmed Ally siyo majukumu ya meneja, ni majukumu ya mkurugenzi wa ufundi. Vilabu vingi vya Ulaya vinatumia sana msamiati meneja badala ya kocha. Afrika, kocha kazi yake ni kusimamia shughuli zote za timu za kila siku kutoka mechi moja hadi nyingine. Makocha husimamia programu za timu na wakati mwingine hadi programu za mchezaji mmoja mmoja. Kwa timu kama Simba, kocha hafanyi usajili. Kocha huleta pendekezo la usajili. Timu kupitia kamati ya usajili ndio huthibitisha usajili uliopendekezwa. Lengo ni kukwepa maslahi binafsi ya kocha kwenye usajili. Kiufupi, Ahmed Ally na Simba kwa ujumla wanachokikwepa ni hiki hapa. Dimitar Pantev leseni yake ya ukocha ni UEFA A. Leseni hii haitoshi kusimama kama kocha mkuu wa timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia haitoshi kusimama kama kocha mkuu wala kocha msaidizi katika mashindano ya kimataifa kama Klabu Bingwa Afrika. Shirikisho la Soka Afrika CAF limetoa vigezo vyake vya makocha wanaotakiwa kusimama kama makocha wakuu katika timu mbalimbali. Kwa timu za AFCON kwa upande wa wanaume, kocha mkuu awe na leseni ya CAF A au CAF Pro License. Lakini pia kama hana hizo leseni mbili, awe na leseni kutoka shirikisho lolote ambayo ni Pro License. Hapa kama ni kutoka shirikisho la Ulaya, basi kocha awe na UEFA Pro License. Kocha msaidizi lazima awe na leseni ya ukocha CAF A au Pro License kutoka mashirikisho mengine. Vigezo hivi ni sawa kwa michuano ya AFCON kwa upande wa wanawake, isipokuwa kwa kocha msaidizi anaweza kuwa na CAF B, lakini kama kocha msaidizi hana leseni ya CAF B, basi awe na Pro License kutoka mashirikisho mengine. Hii ni sawa na michuano ya klabu bingwa kwa upande wa wanawake, bila kusahau AFCON ya vijana under 17, under 20 na under 23.
Je, klabu bingwa Afrika na shirikisho Afrika, kocha mkuu anatakiwa kuwa na leseni gani? CAF wanataka kocha mkuu awe na leseni A au CAF Pro License, na kama ni kutoka mashirikisho mengine basi awe na Pro License na si vinginevyo. Kocha msaidizi anatakiwa kuwa na CAF A au kama ni kutoka mashirikisho mengine basi awe na Pro License. Hadi kufikia hapa umeona ni kivipi Dimitar Pantev hafiti kuwa kocha mkuu wala kocha msaidizi. Huenda unajiuliza, je, kwa vigezo alivyonavyo Dimitar Pantev kwa maana ya UEFA A license, anafaa kufundisha timu za aina gani barani Afrika? UEFA A license Afrika inafiti kufundisha timu za taifa za vijana kwa upande wa wanawake kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia na michuano mingine ya vijana kwa upande wa wanawake iliyo chini ya michuano ya kufuzu kombe la dunia. Kiufupi, Dimitar Pantev hana hata vigezo vya kufundisha timu za vijana kwenye mashindano ya AFCON. Leseni inayoheshimika Afrika kutoka mashirikisho mengine ni Pro License pekee, na ndiyo maana makocha kama Nasreddine Nabi, Fadlu Davids, Miguel Gamondi wanatamba kwa kuwa na UEFA Pro License. Je, Simba ni nani kocha wake mkuu mwenye vigezo? Jibu ni dogo tu, Selemani Matola. Simba wanapaswa kumheshimu sana Selemani Matola ambaye kwa sasa ana leseni A ya CAF. Maana yake anatosha kusimama kama kocha mkuu hata kwenye michuano mikubwa kama ya AFCON. Kocha mkuu wa Simba anayetambulika na CAF ni Selemani Matola, sio Dimitar Pantev. Kocha anayetambulika na shirikisho la soka Tanzania TFF kama kocha mkuu wa Simba ni Matola na sio Dimitar Pantev. Pantev ni meneja kama alivyo Walter Harrison wa Yanga, kama alivyo Amis Jocelyn Tambwe wa Singida Black Stars. Maana yake hata kipindi yuko Gaborone wakati wanacheza na Simba alikuja kama meneja na wala sio kocha mkuu wala msaidizi. Kiufupi ni kocha asiye na vyeti vinavyotakiwa licha ya mbinu na soka lake safi analocheza. Hebu tuingie ndani kidogo. Unadhani kwa nini shirikisho la soka Afrika haliipi uzito mkubwa leseni ya UEFA A ya bwana Dimitar Pantev? Ngoja nikupitisha haraka haraka kwenye kozi za ukocha barani Ulaya. Piramidi ya leseni ya ukocha barani Ulaya ina ngazi tano. Ngazi ya kwanza inaitwa Coaching Basics. Ni kozi fupi inayohusu mpira kwa ujumla wake, yani basic football knowledge. Ukimaliza level hii unafuata ngazi ya pili ambayo ni C license. Hapa utafundishwa jinsi ya kufundisha timu za wakubwa, vijana na watoto. Ukimaliza hii kozi, leseni yake itakuwezesha kufundisha timu za daraja la 6 kushuka chini. Kwa Tanzania almost ni ngazi ya kata kwenda wilaya. Ngazi ya tatu ni UEFA B license. Hapa hufundishwa mbinu zaidi, jinsi ya kupiga pasi, kupiga mashuti, mguso wa kwanza na mbinu zingine. Hapa pia hufundisha jinsi ya kucheza kimakundi kama 6 against 6 au 8 against 8 na hata program kwa mchezaji mmoja mmoja. Leseni hii kwa Ulaya inamwezesha kocha kufundisha timu za daraja la 4 na unaweza pia kuwa kocha msaidizi hadi kwa timu za daraja la pili. Kwenye ngazi ya tatu kuna leseni nyingine inaitwa Advanced Youth Award. Hapa kocha hufundishwa masuala ya kisaikolojia, masuala ya kijamii na masuala yote yanayohusu vijana wenye uhusiano na mchezo wa soka. Hii itamwezesha kufundisha timu za vijana under 19, under 17 na under 15 kwa ngazi ya taifa. Kumbuka huwezi kupata leseni hii bila kuwa na leseni ya chini yake, yani UEFA B license. Kwenye ngazi ya 4 kuna UEFA A license. Hii ni ya bwana Dimitar Pantev. Leseni hii hujikita zaidi kwenye mbinu, timu ikiwa na mpira, timu bila mpira na timu katika vipindi vya mpito. Hapa makocha hufundishwa jinsi ya kuandaa program za mazoezi kwa wachezaji 11 dhidi ya 11 na chini ya hapo. Kwa Ulaya hii unaweza kufundisha professional team. Ngazi ya tano na ya mwisho ni UEFA Pro License. Hii ndio leseni ya juu zaidi, kumfanya kocha kuwa meneja. Huyu anamudu kusimamia na kupima mchakato wa performance ya kila mchezaji na kila aliyopo kwenye benchi lake la ufundi. Kocha aliye kamili kwenye kila engo, yani kisaikolojia, kimbinu, kiufundi na kwenye kila kinachohusiana na mpira ni kocha mwenye UEFA Pro License. Leseni hii itakuwezesha kufundisha timu yoyote ile duniani. Kwa vigezo hivi, hata Dimitar Pantev aitwe meneja bado hana vigezo vya kuitwa jina hilo kwa sababu hana UEFA Pro License. Kumbuka, UEFA Pro License inamuandaa kocha kuwa meneja. Kwa wewe ambaye unavutiwa na kozi ya ukocha barani Ulaya, silabasi za kila ngazi ninazo hapa.
Kama unazihitaji, andika neno SoccerData kwenye comment nami nitakutumia. Hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri.